Katika hospitali hiyo walimtizama mhudumu huyo akiaga dunia bila msaada wowote kwa kutolipia huduma.
Hapa Trans Nzoia hali zao za kuhudumia wananchi iko chini sana, kwa sababu katiba yetu pia inasema healthcare is a right, ni haki kwa kila mwananchi wa Kenya kupata huduma ya kiafya.
Nimekuwa ninakashifu utepetevu wa madaktari wetu na uongozi wao haswa, right from the chief officer, pale ambapo kisa cha mama kilichokuwa jana aliyepata ajali alipofikishwa hospitali ambaye ni ya serikali, madaktari hawakumtibu wakisema ya kwamba afike kwanza, na madaktari walisimama wakashuhudia akibleed hadi
Sahii unaweza ongea. Ni ule mama wa farasi jana wa sauti nyororo kama farasi ndio amekufa. Ni yeye, ni yeye.
Aidha, wawili hao wamewasota viongozi wa kaunti wanaosimamia idara ya afya wakisema wamechangia vifo vingi ambavyo vinaweza kuzuiliwa, wakimtaka Gavana Patrick Khaemba kuchukua hatua kwa maafisa watepetevu.
kashifu kwa vichungu sana hicho kitendo cha madaktari, na pia nakashifu utepetevu wa uongozi haswa kutoka kwa waziri
Unakumbuka ule huyo mtu mwenye alikuwa anasema ati huyo mama nini?
Eh, si ilikuwa hiyo.
wetu wa afya Madam Claire, kwa chief officer
Sasa ni huyo mama ndiye amekufa.
Eh.
na kwa procurement officer ambaye wote wako kazini, mshahara inaingia na ile hali hawajali maslahi ya mwananchi wa kawaida. Na pia gavana wetu tumejaribu kucomplain kwa muda mrefu kwa njia mingi, lakini bado anapuuza. Sasa sijui gavana pia anafurahia watu wakifa hivyo. Mimi kwa upande wangu ninakashifu hicho kitendo kabisa kabisa na ninalaani.
Msomi Gregory Wanyambi kutoka chuo kikuu cha Mount Kenya amesema atapinga mwelekeo uliotolewa na Rais Uhuru Kenyatta wa kupinga ongezeko la vyuo vikuu nchini, akisema ipo haja ya vyuo hivyo kufika mashinani ili kupunguza gharama kwa wazazi na wanafunzi. Mike Msungu yuko kaunti ya Trans Nzoia.
Msomi Wanyambi kutoka Chuo Kikuu cha Mlima Kenya amesema ipo haja ya serikali kufungua vyuo vikuu katika kila kaunti kama njia mojawapo ya kupunguza gharama ya maisha kwa wanafunzi wanaotegemea vyuo vikuu vilioko mbali.
I teach at Mount Kenya University at Thika. Well, I have noted with concern the lack of a university in Trans Nzoia, which to me and to everybody else is a very important county. Why? Because we are actually a cosmopolitan county that reflects the face of Kenya. That announcement of the president, I think, should be reviewed. In fact, I'm thinking of raising a petition to him so that he can reconsider that particular decision.
Aidha, Wanyambi amesema kaunti ya Trans Nzoia imebaki nyuma, akipinga uliokuwa akipendekeza chuo cha kiufundi cha kitaifa cha Kitale kupandishwa cheo na kuwa chuo kikuu. Wanafunzi walioko Trans Nzoia sasa wanategemea chuo kikuu cha Kenyatta na kile cha Northwestern, jinsi anavyoelezea mkurugenzi mkuu wa chuo hicho.
Mimi ni Daktari Ezine Enos, ni mkurugenzi wa Northwestern Christian Theological Seminary stroke University, na tuko hapa kukaa na kuelimisha watu wetu kwa sababu vyuo vingi vikuu katika Trans Nzoia vilitolewa. Tunaomba na kushukuru ya kwamba serikali yetu tukufu itakumbuka na itujalie vyuo vikuu katika Trans Nzoia County, nasi tuwe tukijivunia vyuo vikuu vingine ambavyo vitasaidia watu wetu.
Chuo hicho kikuu cha Northwestern ambacho kilitoa mahafala wake wa kwanza mwaka uliopita kinatoa mafunzo mengine mengi mbali na yale ya Biblia. Nikiripotia Radio Simba kutoka kaunti ya Trans Nzoia, naitwa Mike Msungu.
Tusalie kaunti ya Trans Nzoia ambapo afisa mkuu mtendaji wa Wizara ya Maji na Mali Asili kwenye kaunti hiyo John Mengwa amesema kuwa serikali kwa ushirikiano na benki ya African Development